Huduma za afya tunapata bure kama walivyoahidi. Wakasema watakuja na mipango lukuki ya kutoa ajira. Naomba niwaulize, ajira kwa Watanzania ipo? Michango mashuleni itakuwa bure. Je, michango mashuleni ni bure? Haya ndio maswali ya msingi ya kutaka kujiuliza ndugu zangu. Na nikumbushe, uchaguzi huu utakwenda kuamua maisha yetu wa Tanzania kwa miaka mingine mitano. Lazima tuuchukulie uchaguzi huu kama kitu pekee ambacho kitaamua tuweje kesho, kitaamua mustakabali wa maisha yetu. Ndugu zangu, tulikofika sasa hivi, maisha tulio nayo wa Tanzania mnayaona. Leo ukiwa huna pesa ujiandae kufa. Kama huna pesa jiandae kufa kwa nchi hii. Ukienda hospitali kumuona daktari ni gharama, pesa. Vipimo pesa, madawa pesa, ukipewa kitanda pesa, ukifa maiti pesa. Hakuna kisichokuwa na pesa. Miaka 64 ya uhuru. Angalieni shida ya ajira leo. Leo vijana wanaosoma kozi ya ualimu, kwa wataalamu wanaotuambia, kamishna ya vyuo vikuu inasema kozi ya ualimu ndio kozi inayoongoza kwa kutoa wanafunzi wengi. Leo tuna vyuo vikuu zaidi ya 50. Wanafunzi wanaomaliza vyuo vikuu ni zaidi ya 500,000 kwa mwaka. Leo walimu wamekaa majumbani hawana ajira. Zaidi ya miaka 10 nchi hii haijaajiri. Lakini tuna upungufu wa walimu kwenye mashule. Unakuta shule moja ina wanafunzi 4,000, 5,000, ina walimu 5, ina walimu 3. Lakini walimu wamesomeshwa, wamepewa mikopo, wazazi wamefunga mikanda, wamebeba mabeseni, wameuza miogo, wamesomesha watoto hadi vyuo vikuu. Leo watoto wamekaa majumbani hawana ajira. Angalieni sasa hivi chama cha madaktari kinasema kuna madaktari zaidi ya 5,000 wako mitaani hawana ajira. Madaktari waliosomeshwa kwa mikopo ya kodi za Watanzania. Leo hospitali hazina madaktari. Unaenda hospitali daktari mmoja anahangaika, kituo cha afya daktari ni mmoja. Utafiti wa shirika la afya duniani wanasema daktari wa Tanzania, daktari mmoja anaona wagonjwa 35,000 mpaka 40 kwa siku, lakini alipaswa aone wagonjwa 10,000 tu kwa siku. Ndugu zangu, nataka niwaambie, wako madaktari wako nyumbani, wamesoma vizuri, wengine wanaendesha bodaboda, wengine wakiamka asubuhi wanaoga, wanakwenda kwenye vyumba vya kufanya betting, wanacheza michezo ya kubahatisha. Lakini Watanzania hawana madaktari, vituo vya afya havina madaktari, zahanati hazina madaktari. Chama cha Mapinduzi kimeshindwa kuajiri.